Yaani mshikaji wangu hapa sasa mimi namuogopa Mungu, anafuata wazazi. Ukimwacha bosi anafuata mwenye nyumba. Mwenye nyumba ananikosesha raha yani.
Ndo hivyo mshikaji wangu, ni kupambana tu kuhakikisha unalipa kodi. Kulipa kodi mwenye nyumba ni muhimu, ni lazima.
Yaani mwanangu huwezi kuamini sasa hivi nimegeuka popo mwanangu, yani natoka saa 11 za asubuhi narudi saa 5 za usiku. Ah! Yaani hawa wenye nyumba hawa wanatukosesha raha kabisa.
Okay poa, we nenda kapambane naye.
Ah, okay poa bwana mshikaji wangu, haina noma, tutaonana siku nyingine bwana.
Jana nimejia kodi yangu.
Mama, kodi yako nitalipa tu, wala hata usijali mamangu.
Wewe utanilipa mpaka lini? Kila siku sema utanilipa utanilipa. Leo nisitoke hapa unipe kodi yangu.
Mama, lakini
Lakini kitu gani? Una kodi tenda kwa mpalange.
Da mama, ujue mimi nakuheshimu sana mama, afu isitoshe mama, we nakuchukulia kama mama yangu, afu we ni mzee mama, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Mzee huo kuyo unahusu kwanza. Ng'ombe azeeke maini, baba upo hapo. Kama una kodi wewe tunataka nipelekee moto, la sivyo hama.